Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya nusu fainali moja ya kibabe ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga na Azam, ambapo katika mchezo huo tumeweza kushuhudia kabumbu safi likipigwa katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Lakini katika kipindi cha kwanza timu za soka za Azam na Yanga zimeweza kutoa sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili tuliweza kushuhudia Yanga waliweza kupata bao katika dakika 52 kupitia kwa Tuisila Kisinda ama TK Masa, lakini Azam wakaweza kuchomoa katika dakika ya 67 kupitia kwa Obrey Chirwa na kufanya matokeo mpaka dakika ya 90 kumalizika goli 1-1. Tumeweza kushuhudia Azam waliweza kupiga kona 4 na Yanga waliweza kupiga kona 4, na kwa sababu ni nusu fainali lazima mshindi apatikane. Ikafika muda wa kupiga penati na tumeweza kushuhudia penati safi za kibabe zikipigwa, ambapo kwa upande wa Yanga golini alikuwa ni Shikalo, kwa upande wa Azam tumeona golini alikuwa ni Haule, ambapo tuweza kushuhudia Yanga waliweza kupiga penati ya wa kwanza kupiga penati walikuwa ni Azam kupitia kwa mchezaji Awesu Awesu, aliweza kukosa penati ya kwanza, Farush Kalo aliweza kuicheza penati hiyo. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia Yanga Michael Sarpong akaweza kukosa penati ya kwanza na kufanya ubao kuwa sawasawa katika matuta, lakini tukashuhudia Azam kupitia kwa Bruce Kwanga wakaweza kupata penati yao ya pili na kufanya kuwa bao moja, na kwa upande wa Yanga TK Master akapata penati ya pili. Vile vile tukashuhudia Ali Niyonzima mchezaji kutokea Rwanda akaisaidia kupata Azam penati ya tatu, na tukaona kwa upande wa Mukoko Tonombe kwa Yanga akaisaidia Yanga kupata penati ya tatu, na tukashuhudia tena mchezaji Mudathir Yahya katika penati ya nne aliweza kupata penati ya nne, na kwa upande mwingine tukashuhudia huku Paul Godfrey Boxer akaweza kupata penati ya nne, na Nicholas Wadada beki kutoka Uganda akaweza kupata penati ya tano, na kwa Abdalla Shaibu Ninja kwa upande wa Yanga akaweza kupata penati ya tano na kufanya penati tano zilizopigwa, basi Yanga waliweza kupata penati nne na Azam waliweza kupata penati nne, huku katika dakika za mwisho ikawa ni muda wa penati 1-1, ambapo Daniel Amo kwa upande wa Azam aliweza kwenda kupiga penati na golikipa Farush Kalo akaweza kuidaka penati hiyo. Lakini kwa upande mwingine tukamshuhudia Zawadi Mauya akaweza kumaliza mchezo kwa kupachika penati ya mwisho na kufanya idadi za penati zilizopigwa zilikuwa ni 6-6, huku Azam akipata penati 4 na kukosa penati 2, na kwa upande wa Yanga wameweza kupata penati 5 na kukosa penati 1, na sasa tunaona Yanga wameweza kutinga fainali ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2020. Sasa Yanga wanamsubiri kati ya Simba na Namungo, mchezo utakaochezwa majira ya saa 2:15 katika viunga vya Zanzibari kule. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe, kama ni mshabiki wa Yanga unaitaka Namungo ama unawataka Simba? Na siku ya leo tumeweza kushuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Haruna Niyonzima ameweza kuibuka nyota wa mchezo na ameweza kukabidhiwa kitita cha shilingi 200,000, na tunaona siku ya leo ni leo ni leo. Asante, bye bye.